Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Yesu asifiwe. Kwa Yesu ni raha. Yesu analipa.
Amen.
Mungu ni Mungu wa maagano.
Amen.
Inategemea umeaganaje na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua ni kwa nini Mungu anawaandama vijana sana kwenye wiki hii.
Ana sababu.
Kuna sababu. Vijana niwaambie jambo, kwa Mungu hakuna. Kuna mtu aliimba kwa Yesu ni tambarare. Sikujua yeye aliwezaje kwenda kwa Yesu tambarare. Kwa Yesu hamna tambarare jamani. Sijajua yeye ilikuwa vipi, lakini kwa Yesu hakuna tambarare. Alafu Yesu anapenda sana wanaoagana naye. Alafu Mungu huwa unachoagana naye hawezi kukiacha hata siku moja wala asahau. Amesema amelikuza jina, yani ameikuza ahadi yake kuliko jina lake.
Amen.
Hivi fikiria mtu anawezaje kukuza ahadi aliyoisema kuliko jina lake? Na Mungu ni Mungu, yani ni Mungu, yani ni Mungu, yani ni zaidi ya majina yote, lakini ahadi ameikuza kuliko jina lake. Inatakiwa hapo tujitafakari. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya huyu mama hapa, amenikumbusha ushuhuda wa mbali sana. Hata mimi nilikuwa natumika madhabahuni. Mara ya kwanza niliolewa na mume ambaye si sahihi. Mungu akanitoa pale kwa sauti yake baada ya mimi kuokoka. Akaniambia atanipa mume mwingine. Tena akanitumia nabii, na yule nabii nilikuwa najua kwamba ni nabii wa uongo. Lakini halikuja, alitafuta kwangu karibia wiki nzima, na siku aliponipata alimshukuru Mungu sana. Akaja akaniambia, huyu mume sio mume wako. Moyo wako ni mgumu, lakini itabidi ukubali uondoke. Nikamwambia nitaondokaje? Kumbuka kwamba mimi tayari nina mtoto hapa, nitaondoka vipi? Akaniambia utaondoka, itii sauti ya Mungu. Ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini ilibidi niombe. Nikaenda kwa mchungaji niliyekuwa kwake kipindi kile, niliyekuwa naabudu kwake kipindi kile, nikamshirikisha. Akaniambia hapana, usikubali. Huo ni uongo kabisa. Hata Sulemani sijui alikuwa na wanawake wangapi. Nikamwambia lakini sio mimi. Haitawezekana. Mungu ameshaniambia lazima nitii kile Mungu alichokisema. Akachukia sana, akaniambia kwamba haiwezekani. Lakini wapendwa, niwatie moyo, Mungu alikubali. Nilikubali kile ambacho Mungu alisema na mimi. Nikaondoka, maana Mungu aliniagizia mpaka mahali nitakapoenda kuabudu. Nilipofika pale, yule nabii akaniambia, yani hapa ulipokuja ndio mahali sahihi, ndio mume wako atakapokuja. Akaniambia mume wako yuko mbali lakini atakuja. Fikiria kwamba umefika kwamba mume yuko mbali. Ni jinsi gani utakavyofanya mpaka yule mume aje? Maana si ukae kilegevu utegemee mume atakuja. Kumbuka saa ile hata vijana mlioko mahali hapa, kuna mwingine ambaye tayari mume wako yupo, kuna mahali amekamatwa, ameshaoa na kuoa, lakini yule ni mume wako. Inatakiwa upambane mpaka Mungu amlete kwako. Na kuna kijana ambaye uko hapa, binti ambaye unategemea kumuoa, ambaye ndio mume wako sahihi, tayari ameshaolewa na mwanaume mwingine na yule si mume wake. Inatakiwa upambane, yaani uingie kwa Mungu kwa maagano mpaka yule mwanamke atoke kule, maana atatoka na atakuja, kuna siku atawakutanisha. Niliendelea kuomba, niliendelea kutumika. Nilikuwa natumika kwenye kanisa kubwa sana. Nilikuwa nafanya usafi kwenye ile kanisa, kulikuwa kuna paving. Kuna wanaojua paving wanazijua zinapokusanya uchafu. Nilikuwa ninafanya kazi pale, nikitoka jioni ninaumwa na kifua, nimechoka, kila mahali pananiuma, na sitaki mtu anisaidie kwa sababu nilikuwa naifanya ile kazi kwa agano. Nikamwambia Mungu, ninahitaji kuja kuishi maisha ya kustarehe, sihitaji tena kuteseka, wala sitaki tena kukosea, wala sitaki tena nikutane na giza mbele yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya ile kazi kwa kumaanisha. Ukinikuta nimeinama pale, nimeshika telewa, ninafagia, ninamwaga maji mpaka pevi nying'ae. Na kila wiki nilikuwa nimeweka siku, nimejipangia mwenyewe siku za kuweza kufagia pale. Nilikuwa nimepanga kuomba maombi ya kufunga bila kuomba siku 3, siku 7. Ninaomba kwa ajili ya kanisa. Mungu apanue kanisa, Mungu alete watu wengi kanisani, ili sadaka zije kanisani, watumishi wasitumike kwa shida.
Vijana hoye!
Nilikuwa ninaomba, naomba vyombo vya muziki, naomba, na simshirikishi mtu, naomba mwenyewe. Tena kwa kumaanisha, tena kwa uzito, kwa mzigo. Nikawa ninaomba, ninaomba, tena nikiomba Mungu anafanya. Akifanya namshukuru Mungu. Naendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa uaminifu. Kuna siku moja tulikuwa tumekaa kwenye kipindi cha watendakazi, yule nabii akasimama akaniambia, fulani, mume wako anakuja. Nikamwambia mtumishi, unajua mimi yani hapa niko ninafanya kwamba sio kwa sababu ya kupata mume, nafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Akaniambia lakini pamoja na hayo wewe bado Wewe unastahili kuwa na mume. Nikamwambia sawa, mapenzi ya Mungu yatimie. Niliendelea kufanya kazi bila kuchoka. Siku moja Mungu alimleta yule mume tena. Mungu alivyo ajabu. Siku alipokuja sasa, niwahadisie. Ilikuwa yule nabii hayupo, hamna mtu yoyote. Niko ofisini nikashangaa naitwa. Fulani, hebu toka, kuna mtu anataka kuhudumiwa. Kutoka anakuta yule baba yuko pale. Akaniambia mbona nakufananisha? Nikamwambia unifananishi na nilikuwaga mkali mfano wake hamna, maana nilishapita kwenye moto. Nilikuwa mkali kupita kawaida.
Amina, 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 amina.
Sikuwa nataka kuchezewa na yoyote wala sitaki mtu yoyote apite mbele yangu kwa maneno ya mzaha. Nikamwambia una shida gani na mimi? Kama nikuhudumia useme nikuhudumia. Akaniambia yeye naomba uniombee. Nikamwombea, lakini siku ile nilipomwombea mara ya kwanza, aliporudi alisema Mungu amemwambia kwamba mimi ndio mke wake. Nikamwambia haiwezekani. Ulikuwa wapi siku zote hujaoa? Ulikuwa wapi? Akaniambia na wewe mbona hujaolewa? Nikamwambia mimi nilishaolewa, nilishaharibu. Hapa nipo kwenye adhabu ya kuharibu. Akaniambia na mimi nilishaharibu. Umeona, ndio maana nawaambia kuna ambaye unategemea kuolewa, mume kashaoa. Kuna kijana anataka kuoa, mke alishaolewa. Kuna kazi unatakiwa ufanye kwa Mungu ili Mungu akamlete yule ambaye unatakiwa umuoe. Kuna kazi unatakiwa ufanye kwa Mungu ili Mungu akamlete yule mume sahihi. Kuna mahali amefichwa. Sio vitu vyote. Kuna wanaopata kweli kwa raha, kuna wanaopata kwa gharama.
Kwa gharama.
Kila mtu kutokana na kile kilichoko, na tunapewa kutokana na huduma zilizoko ndani yetu. Usije ukategemea una huduma kubwa unapewa mume kirahisi. Sahau. Yaani lazima kuna kazi unatakiwa ufanye ya ziada. Tena ujitahidi, sio unakaa eti lele mama unasema Mungu ataleta mume, tena unalala na usingizi. Usiombe, uombe hata kwa ajili ya ndoa zinazoteseka ili Mungu akafanye kwako kwa wepesi.
Wanalala.
Wewe unalala maana una kitanda cha baba na mama. Sahau. Si rahisi kama unavyofikiria kijana. Kuna mapambano makubwa, maana pia kumbuka hadui hamna sehemu anaopiga kama kwenye ndoa. Ninamshukuru Mungu, yule mume alikuja, nikampima kwa viwango vyote, lakini baadaye yule nabii alikuwa anadhibitisha. Si nabii tu, mpaka kijana aliyeletwa kanisani na mapepo. Siku moja aliniita akaniambia, dada Beatrice, wewe ni mzuri, unatakiwa kuolewa. Akaniambia unawezaje kuishi bila mwenzako? Kijana ambaye ana mapepo, lakini aliweza kuniambia. Nikamwambia, ah, bwana wewe hata kunitania bwana, mimi sitaki utani. Ilikuwa anakunywa chai asubuhi, akaniambia angalia hata hii sahani ina mwenzake, mwenzake ni kikombe. Wewe unawezaje kukaa penyewe?
Amen.
Aliniambia yule kijana. Nikamwambia haya. Alikuwa anaitwa Melkizedek, siwezi kusahau. Nikamwambia Meleki bwana, hata utani mimi huwa sipendi utani. Akaniambia ni kweli wewe ni mkali, lakini hata sahani ina mwenzake.
Amen.
Mungu alikuja akathibitisha. Sikufanya kikao chochote cha harusi, sikufanya kikao chochote sijui cha send off wala cha nini, lakini nilifanya send off kubwa ambayo ilikuwa gumzo kwenye familia yangu mpaka hivi leo ninavyoongea. Nilifunga harusi kubwa, sikuhangaika kwamba nitapata wapi kiatu, nitapata wapi shela.
Amen.
Tena ilifungwa asubuhi saa 4 kamili asubuhi. Hadi wale ndugu zangu walitaharuki wakasema huyu alishaharibu, imekuwaje amekuja kuolewa na harusi kubwa kiasi hichi? Mbona kuna mabinti wadogo kwenye lile boma hawakuolewa? Lakini hawakujua siri yangu na Mungu. Hawakujua nimesota kiasi gani. Kwa hiyo kijana ulioko mahali hapa, fanya. Uwe unafanya kwa agano. Mungu ni wa maagano jamani. Fanyeni kwa maagano. Nikafunga ndoa kubwa, nikazawadiwa zawadi na zawadi. Nyewe mnajua Wameru walivyo wakorofi. Mara wanasema send off tutaki ifanyike kanisani. Babangu Mungu akamtumia akawaambia, jamani twendeni, maana hata kama tuna mapepo yanaenda kutolewa huko huko kanisani. Twendeni, mnakataa nini? Twendeni. Wakaja kwa kishindo, wakazawadia zawadi zote tena, mpaka wengine wananiuliza tukuzawadi nini? Nikamwambia mnachotaka. Tukutengenezee kapu la mama. Nikamwambia mtaniwekea kwa mapepo, sitaki kapu la si hilo kapu la mama sitaki. Mtaniwekea kwa vitu vyenu sitaki. Nipeni zawadi za kawaida kama mnavyotaka. Kwa hiyo harusi yangu ilifanyika kama nilivyopenda na Mungu akaniheshimisha kuliko kawaida. Mpaka leo ni gumzo kule kwetu jinsi ambavyo Mungu alifanya.
Amen.
Mungu anafanya. Vijana mtumikieni Mungu. Sio mimi mpaka sasa hivi sioni aibu kumtumikia Mungu. Mimi hata kama vijana wakikataa kufanya usafi, mimi nina uwezo wa kufanya usafi kila mahali.
Amen.
Yaani kila mahali nina uwezo wa kufanya usafi. Hata hivi nilivyo bado nina uwezo na bado ninapenda kabisa kutoka moyoni, maana najua mahali Mungu aliponitoa. Sio kwamba eti ninasema nina umri mkubwa siwezi tena kufanya usafi. Kuinama kufanya usafi bado ninaweza na bado napenda, kwa sababu Mungu anafanya. Mungu ni wa agano. Fanya kwa Mungu, Mungu naye afanye kwako.
Jina la Bwana libarikiwe.